Salament Kitonga, chifu wa lokesheni ya Lepalwa, wadi ya Burat, kaunti ya Isiolo, anakadiri hasara ya pesa hii ni baada ya majangili kuiba mifugo wake. Kulingana na chifu huyo ni kuwa majangili zaidi ya 20 walifika nyumbani kwake wakiwa wamejihami kwa bunduki na kutoroka na mifugo 462 waliokuwa ndani, ila baadaye wakafanikiwa kurejesha mifugo 304.
It's just unfortunate on Friday last week, Friday at around 9 p.m. in the evening, bandits, armed bandits walikuja wakazingira hii boma. Wengi, I was not here, I had left for Isiolo kwenda kuchukua mtoto wenye walikuwa na break for midterm. So my area manager, the closest area manager, mzee wa kijiji ndiye alinipigia wakati attack ilikuwa inaendelea at around 9. So walizunguka boma nzima, wakapiga risasi kama vile mmeona hii nyumba walikuwa na spray bullets kwa hizi nyumba hizo zingine. Alafu kuna wale walikuwa chini pale, mbuzi walikuwa hapa. So walipiga risasi, mama na watoto walikuwa ndani, wakalala ndani ya nyumba. So wakati hakuna mtu alirespond, walipiga risasi mingi. Even the neighborhood hawakuweza ku intervene because ilikuwa wamespray a lot of bullets. So ndio wakafungulia mbuzi na wakaenda nazo.
Chifu Kitonga anasema waliotekeleza unyama huo ni majangili waliovamia shule moja eneo hilo miezi kadhaa iliyopita, hatua ambayo anasema majangili hao walifikia baada ya baadhi wao kukamatwa.
And we were able to arrest one suspect. That was on Friday, I mean Tuesday evening, Tuesday night. So that the fellow was arrested on Wednesday morning. And so then Friday there was this attack. So probably it is still the same story, the same intel we had shared earlier, that should anybody be arrested in relation to that incident, then they will do an attack tu wa kawaida. Because mahali tumetokea, you can imagine hizo boma zote na ziko na mifugo, mbuzi, ng'ombe, and then wakujie hii, alafu wapite between those other boma zenye ziko na mifugo. So hii sio mifugo tu, because mwizi wa mifugo mahali atapata mifugo kwanza ndiye atafanya nini?
Huku pia akielezea sababu zingine ambazo huenda zimepelekea boma yake kuvamiwa.
Chief anaweza kuwa target kwa mambo mingi. We are law enforcers here on the ground. Tunakataa mambo ya early marriages, tunakataa mambo ya we really demand people that they must take their children to school. Na watu huku ni pastoralist. In fact, 90% ni pastoralist. They do a little crop farming, but majority of them ni pastoralist. So pastoralist wao hupenda kuacha watoto, wapanda kubaki na watoto nyumbani ndio wawe wapate watu wa kuchunga. And you know, pastoralism ama livestock keeping or livestock herding na going to school, these are two opposing activities, because ile masaa unafaa kuwa unachunga ndio unafaa kuwa shule. So wakati chief ako strict kusema mtoto awe shule, inaleta conflict, inaleta some, let me call it bad blood between wewe na the parents or those people who are herding or After the animals. So kumekuwa na hiyo, kuna mambo na FGM tunakataa, na ni kulingana na sheria tunakataa. People here want to practice it. Kuna mambo ya early marriage tunakataa kwa nguvu. School dropping out, kutoa mtoto shule ndio muoze. Tumekuwa na cases mingi kama hiyo na tumepigana nazo. So chief anakuwa target kwa sababu ya mambo mengi.
Hata hivyo, anasema idara ya usalama eneo hilo iko tayari kukomesha tabia hiyo.
We will collect intelligence and we must arrest, we must get these suspects and these criminals, and they must be brought to book. They must be brought to book. Otherwise, we cannot continue this way. This is Kenya, and law and order must be maintained. We can't live this way.
Langu jina ni Wajumbe Kamachu.